Okay, karibuni sana. Kwanza kabisa naitwa Mohamed Gawaza. Channel yetu inaitwa GawazaBrain. Kwa wale ambao na mwanzo kabisa wanapokea video hizi, usisahau kusubscribe, kushare, like and comment na vingine vingi ambavyo vitakuja kupatikana kupitia YouTube channel hii. Basi shukrani sana kwa wale ambao tayari wameshabscribe, ambao wanaendelea kupata update zetu, video zetu kupitia nyuma ya mgongo wetu. Sasa leo hii nataka nikuelekeze jinsi ya gani unaweza kutumia hela chache tu ili uweze kutengeneza sabuni ambayo itakuwa na faida. Mkakati huu unaitwa Productive Soap Bar Making. So sabuni ya kipande ambayo itakuwa na manufaa na faida kubwa kabisa kwa bei nafuu. Kuna vitu vinne tu ambavyo unaweza kuvitumia, unaweza kutengeneza sabuni ya kipande kabisa. Cha kwanza tunaita caustic soda. Caustic soda kwa walio Dar es Salaam nadhani unanunua shilingi 3000, aina zote mbili, anaweza kanunua ile chenga au akanunua ile mawe mawe kwa 3000. Na then atanunua mafuta ambayo itakuwa ni kwa gharama nafuu kwa shilingi 5000 lita moja. Kwa hiyo atanunua mafuta lita 2 tuseme kwa shilingi 10,000. Na cha tatu atatumia sodium silicate ambayo inanunuliwa 5000 lita moja, lakini inatumika kiasi kidogo tu. Na atatumia glycerin kwa 2000 ambayo ni robo, na atatumia kijiko kidogo, atatumia kiasi kidogo. Ukichanganua huu mchanganuo hapa wote unaopata kitu kama 18,000 tuseme. Maana 10,000 plus 5,000 inakuwa 15,000 plus 3,000 hiyo hapo inakuwa 18,000. Na ukiongezana hiyo 2,000 na kutoka kitu kama inakuja 20,000. Kwa hiyo in case ikiwa 18,000 20,000 whatever, lakini tunataka tuangalie hii hela inarudi vipi katika utengenezaji wa sabuni hii ya kipande. Kwa hiyo kwa mtu ambaye amepata vitu vinne hivi tumesema anaweza kutengeneza sabuni ya kipande. Mimi sielezei hatua za utengenezaji wa sabuni ya kipande, lakini nakuelezea hapa jinsi gani unaweza uka maintain na ukarudisha hii pesa yako. Sasa katika hii sabuni ambayo nimekuonyesha hapa malighafi, unaweza ukatengeneza mali sabuni ambayo inatokana na lita 2 za mafuta. Cha kufanya sasa, baada ya kutengeneza, wewe kaa tu mezani, fanya hesabu kwamba utarudishaje ile hela ambayo mwanzo kabisa uli maintain au uli invest katika hii biashara ya utengenezaji wa sabuni ya kipande. Kwanza unatakiwa ujue, je, sabuni ya kipande ina faida? Kwa upande wangu mimi naweza kusema no, lakini sabuni ipi ambayo inakuwa na faida ni ile ambayo inaitwa medicated bar soap. Kwa hiyo sasa katika hizi 18,000 au 20,000 ambayo umetengeneza, inatakiwa utoe sabuni ambayo itakuwa medicated, ambayo itakuwa na tiba, ambayo itaweza kutoa tiba kwa watu, yani ikatoa uchafu, vile vile ikawa inaweza ikamfanya mtu awe iwe tiba kwake na vitu vingine kama hivyo. Sasa cha kufanya ni rahisi sana. Tengeneza medicated soap ambazo kwa kipande kimoja tuseme utauza shilingi 1000 ambacho itakuwa kila nguvu. Kuna sabuni zinaitwa manjano, sina image yake lakini ningekuonesha. Wale jamaa wanauza kipande kimoja kwa shilingi 1000. Sasa hii sabuni ulizotumia mafuta lita 2, tuseme ikatoa miche 8. Hiyo ni minimum amount ambayo ni kiasi kidogo sana. Inaweza ikazidi au ikapungua hapo. Sasa kwa miche 8, mche mmoja kwa kipande cha 1000, maana yake unaweza kupata mpaka vipande 6 au vipande 5, si ndio? Na umepata miche 8. Kwa hiyo kama mche mmoja umepata vipande 5, maana kila kipande kimoja kikiuzwa kwa shilingi 1000 utatoa shilingi 5,000. Na mche wa pili ukiuza tena kwa shilingi 1000 katika kila kipande kimoja, maana yake utapata shilingi 5,000. Kwa hiyo kwa miche miwili umepata shilingi 10,000, kwa miche minne jumla unakuwa umepata shilingi 20,000. Ni kwamba umerudisha pesa yako ambayo mwanzo kabisa ulinunulia malighafi. Kumbuka kuna execution hapa, kuna mchakato. Ndio wengi sana huwa hatupendi mchakato. Sasa mchakato ni kitu ambacho wewe kitakupush up, kitakupeleka mbele. Sasa cha kufanya ni rahisi sana. Kwa kuwa umeshagundua kwamba mche mmoja unapata shilingi 10,000 na mche na 5,000 na mche wa pili 5,000, kwa hiyo miche minne jumla unapata shilingi 20,000. Kwa hiyo kumbuka ulitengeneza miche 8, maana yake umebakiwa na miche minne nyingine as a profit. Cha kufanya sasa hapa, wewe zidisha tu kiwango cha utengenezaji wa hizi sabuni. Kama ulitumia mafuta lita 2, basi sometimes unaweza kuongeza mafuta ukatumia mafuta lita 3 au lita 4, maana yake utapata mara mbili ya mafuta ya lita 2. Au kama itamisi kidogo. Kwa hiyo kwa ambaye anatengeneza sabuni kutokana na mafuta mengi, hiyo ndio faida itakuja kuiona kwa haraka na kuiona faida nyingi. Lakini nakushauri katika haya yote, kabla hujaanza kufanya hii kazi, kumbuka umefanya research kuhusiana na soko. Unaweza kutengeneza sabuni afu mwisho wa siku hujui wa kumuuzia nani. Kwa hiyo fanya research, nani utamuuzia, mteja wako atakuwa anapatikana wapi na alika gani, mteja wako ni wa aina gani, kwa sababu Unaweza kutengeneza sabuni kwa ajili ya watoto, afu watoto wenyewe kwa sehemu ambayo unakaa wewe watoto hakuna, kwa hiyo soko lako limeharibika. Au ukatengeneza sabuni kwa ajili ya wagonjwa, sehemu unakaa wewe hakuna wagonjwa, kwa hiyo umeharibu soko lako, umekuta umetumia pesa nyingi na umeshindwa kurudisha faida. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho natakiwa ukifahamu. Na hii productive soap bar making ni njia rahisi ambayo itakuwezesha kutengeneza pesa nyingi kupitia mradi wa sabuni. Katika mifano hapo kuna bwana mmoja ipo Mbagala ambaye ashaifanya naye kazi, saizi anaweza akaseme akakaribia kumiliki kiwanda kidogo cha sabuni za magadi. Yeye aliamua kuengage na kujikita kuhusiana na sabuni za magadi. Mwanzo alianza za maji, akafanya za kipande za kawaida, saizi anafanya za magadi. Lakini mimi nimekupa njia kwa medicated soap. Sasa yote katika yote, ujasiri ndio unaohitajika na uvumilivu ndio unaohitajika. Unaweza ukatengeneza lakini kwa kuta bado unayumba. Kwa hiyo hapo cha msingi inabidi ukae mezani ufanye hesabu. Jamaa mmoja aliwahi kusema, if you need certain amount of money do math. Kwa hiyo kama unahitaji kiasi gani cha pesa, kaa mezani unafanya tu hesabu na pesa yako unaweza kairejesha kwa njia rahisi na njia ambayo inakuwa very simple. So shukrani sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Sijaelezea jinsi gani ya kutengeneza sabuni. Ikiwa upo interested, unahitaji ujue jinsi ya kutengeneza sabuni ya medicated au sabuni ya kipande, unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu 0718567689 au kanunua kitabu chetu ukajipatia kopi ambayo tumeelezea masomo zaidi ya 20 katika ndani ya kitabu hicho. Kwa hiyo kitabu kinauzwa shilingi 7,000 tu. Kwa hiyo karibu sana ujipatie kopi au karibu sana ujiunge na masomo haya na uweze kutengeneza pesa, mwisho wa siku uweze kumiliki uchumi na kumiliki kiwanda. Shukrani sana, big up.